Wa kijinsia haufai. Nimegundua pia hapa, nimeripotiwa kesi kwamba wanawake wengi wanapigwa pia na waume zao. Kuna ubakaji, lakini pia kuna mauaji. Mahali pengine nimefika wanasema kuna mauaji yanayotokana na wivu wa kimapenzi. Jamani, kama unajiona wewe una wivu sana, usioe. Hivi wewe kwa mfano, wewe bwana Msukuma, wewe bwana Msubi, na wewe mtu wa Kigoma Mua, kama una wivu sana unakuja kumuoa DC kama Kemele, si utakufa na pressure? Kwa hiyo ukitaka usioe kabisa, na wewe mdada ukiwa na wivu usiolewe. Sio, mnanielewa mpaka hapo? Lakini kila siku wana PC, nitamuita aje aongee hapo kidogo. Kila siku anaripotiwa mauaji ya ugonjwa nini? Wa mapenzi. Mtu ameona binti yake, ameona mke wake, ameona nani, anamuua na kisu. Mtu anayeua huyo ni mdhalilishaji na mkatili. Niwaombe sana ndugu zangu, usipende kujichukulia sheria mkononi ya kupenda kuua. Hata Biblia zinasema aliyeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Sisi mnanielewa ndugu zangu? Jamani, mnanielewa? Hapo ungekuwa ni mkatili kwa namna gani? Achana na mambo ya kutoa roho ya mtu. Hivi polisi hawa tungesema kila mwenye kosa apigwe risasi, tungesalimika sisi? Jamani, tungesalimika? Au mimi ningesema sasa na PC, leo tunajifunza shabaha, namna kulenga. Walioko mbele naomba tuwalenge watu wote waliowahi kuwaua watu wengine. Jamani, inawezekana itakuwa nzuri hiyo? Sasa kwa nini tunachukulia sheria mkononi? Kwanza kuua, kudhalilisha, kubaka. Kuna watu wengine mnabaka tutoto kidogo kwa miaka 5, 7, 8. Kwani mwanaume anashindwa kujieleza kwa mwanamke? Halafu wewe mwanaume unaona aibu gani? Kwani mwanamke hata akikutolea nje sema poa tu, nenda kwa mtu mwingine. Utakayempata sema Mungu ndio huyu ulinipangia. Unashindwa kujieleza kweli baka baka. Jamani, hiyo ni nzuri hiyo? Hebu acheni matendo hayo. Wengine unakuja kumpiga mke wako, unampiga mke wako. Kwa nini unampiga? Mwanamke ni umbo, ni sura, ni taswira ya familia. Mwanamke aliyesimama vizuri, familia husimama imara. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa sisi tukija kuwasikiliza wakati fulani pia muage makini, umeelewa? Huku chini kuna viongozi wengi, sio lazima aje mkuu wa mkoa juu mueleze, umeelewa? Jamani, mnaelewa vizuri? Sasa mmeelewa hoja ya mauaji jamani? Hoja mmeelewa hoja ya udhalilishaji wa wanawake? Haya, kuhusu maeneo ya malisho ambao wanapata matatizo makubwa wanapokwenda kulisha mahali pengine. Swala hili limeshafika ofisini kwangu na aliyeniletea ni mwenyekiti wa halmashauri na mkuu wa wilaya hii ya Biharamulo, kwamba anataka wananchi wake waweze kunufaika kwa malisho na kunufaika kwa mifugo wanayoifuga. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko hapa, nimelipokea na tunaanza kufanya mawasiliano na wenzetu wengine, na nimeambiwa hapa pia pana hifadhi, na nyie pia mngependa angalau kidogo kupata maeneo ya kilimo hata pia ya kufugia. Jambo ambalo nawaahidi kulifanya na jambo ambalo tunaahidiana, maana mimi najua nyinyi Wasukuma wafugaji, wale wao nao ni wafugaji, wale Wafupi nao ni wafugaji, na hata mimi ni mfugaji, lakini ili tupate nyama tunahitaji kutoka kwa wafugaji. Kwa hiyo tumekubaliana kuanza mawasiliano ya haraka na wenzetu wa mamlaka inayohusika ili tuwaambie wenzetu wa Nyakanazi, wenzetu wa Lusaunga pamoja na wengine wengi wanaozunguka maeneo haya wanahitaji eneo la malisho, wanahitaji eneo la kulima, maana sifa kubwa ya watu wa ukanda huu ni kilimo. Nyinyi sio watu wengine legelege, nyinyi mnahitaji kilimo. Ninyi mtu akiwaachia eneo, basi huyo ndio rafiki yenu. Kwa naomba niwaahidi.
Kwamba serikali ya Rais Samia inatekeleza maendeleo, lakini pia haitakubali kumuona mwana Nyakanazi yoyote ambaye yuko kwenye eneo hili anaumia na kunyanyasika kwenye eneo lake. Lazima tuhakikishe mnapata hayo maeneo na ili mwisho wa siku kazi iende barabara. Tumpigie Rais Samia makofi. Sasa tarehe 23 kuna zoezi la sensa. Tarehe 23 ya mwezi huu kuna zoezi la sensa linaanza, zoezi la sensa litakalotaka kupata takwimu ya watu na makazi. Naombeni sana ndugu zangu, watakapokuja watu kwenye kaya yako, wapo ushirikiano wa kutosha. Wakikuuliza maswali wajibu. Sijui mnaelewa ndugu zangu? Lengo letu tunataka Mheshimiwa Rais Samia apate takwimu sahihi kuhusu wakazi wa Nyakanazi. Wako wangapi? Tupeleke nini? Nini kisiende? Nini kiwahi?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.